Hivi Momo, unanichukuliaje mimi? Eh? Nisikilize. Tena masikio yako nisikilize kiumakini zaidi. Leo ni siku ya mwisho. Usipolipa deni langu na usipolipa kodi ya nyumba, nitakutoa humu ndani ukiwa uchi. Nadhani unanielewa vizuri.
Beriti, naomba neno nisikie. Mpaka jua la utosi nitakuwa nishakulipa kila kitu chako unachonidai.
Oh. Nisikilize. Usipolipa deni langu nitakutoa humu ndani. Nitakudhalilisha, watu wote watashangaa. Na siku zote kunako kibiriti moto lazima uwake. Nitauwasha hapa. Hapa nitawasha moto. Naona hiyo ndo pesa yangu ya usumbufu.
Kiberiti, hiyo ni hela ya matatizo. Mimi mwanangu anaumwa ndani, yuko vibaya na hali mbaya sana.
Naomba unisikilize. Hii kwa ajili ya usumbufu na si kwa ajili ya kodi yangu. Kitendo cha kutoka nyumbani na kuja hapa.
Neema mwanangu, natumai muda tuliokuwa tunausubiri umewadia kwa ajili ya kulipiza kisasi chako, na sitaweza kufanya kama nilivyomwahidi. Sitaweza kulala naye. Nakupenda sana mwanangu.
Mambo. Wewe mzima? Udugu. Yaani makubwa. Kiberiti, yani katangaza mtaa mzima kuwa saa 6 mchana anaagiza watu wakutanie. Wewe umesikia?
Sasa sikiliza Aisha, nenda waambia mtaa mzima waje leo kushuhudia jinsi ninavyoilipa hilo deni la Kiberiti.
Udugu mwenyewe unajijua. Chini pakavu. Udugu fanya ukimbie. Usije ukakuta mambo mazito. Kumbuka juzi tu hapo umetoka kufiwa. Leo tena mambo mengine. Udugu na kuonea huruma. Kaondoka. Yaani watu wengine ni wanadharau. Mtu mwenyewe anajijua hela hana, bado analeta jeuri. Atajua mwenyewe.
Ah, naona mwanangu umezingatia kodi nini nakula kiwako. Ah.
Mwanangu mbona nchola jojelo chumbani pale.
Na uve kuchola bwana. Da, kweli haina noma, unyama naona.
Nyama wapi bwana?
Kwa mchumba. Ina maana hapa mwana visiki au vipi? Hapo mbona dharau wewe? Kwa mchumba ana mali mwanangu.
Babu, Kiberiti akasema chukua kila kitu.
Jaribu kugusa pete hii uone kama utarudi nyumbani kwenu na vidole vyako vyote.
Mbona dharau kama hivyo?
Eh? Noma mwanangu, fezea.
Kwa mtu anaondoka bila kuchukuliwa babu.
Baridi sana hamna.
Naomba unisikilize. Imebaki dakika moja tu ya kuweza kunilipa deni langu na kuweza kunipa kodi ya nyumba. Vinginevyo nitakudhalilisha.
Sawa, ngoja tusubiri huo muda ukiisha. Una Aibu, hadi sasa hivi bado hujaondoka. Dada ondoka. Kwa hiyo dakika moja unalipa nini? Si uondoke tu kubaliane na yote. Ondoka dada, hapa sio kwako tena.
Momo, lazima ukubaliane na matokeo. Sioni sababu ya wewe kung'ang'ania. Eh? Labda pengine naongea na kizee. Eti? Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Nahitaji unilipe.
Deni lako sikulipi na mimi unipati. Umenidai deni lako na mimi nimekulipa kwa damu. Kwa hiyo sote tunadaiwa deni.